Bana, mambo tunajua ni mengi zaidi haswa pale ambapo dabi inakuwa inakaribia. Tunakuwa tunaona namna ambavyo mambo mengi yamekuwa yanazungumzwa kwenye soka, na hiyo imekuwa ni kawaida kwa namna ambavyo kila mmoja anataka kuona timu yake ikiwa inapata ushindi na kila mmoja timu yake inapata matokeo mazuri. Sasa kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambao utachezwa tarehe 5, imetolewa ripoti juu ya kwamba kuna uwezekano VAR ikatumika. Ikoje hilo? Utakwenda kupata taarifa hapa, lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani hapa ili uweze kufahamu kwa kile ambacho kina endelea. Mambo yako vizuri. Bwana, tunafahamu kwamba siku ya Jumapili kutakuwa na mchezo ambao utakutanisha watani wa jadi kutoka ndani ya Tanzania, Simba na Yanga. Moja ya mechi ambayo inakuwa na ugumu, moja ya mechi ambayo mashabiki wengine wanakuwa wanazimia, wengine kutokana ile na kuwa na hofu. Sasa tumeweza kuona namna ambavyo msimu huu ulivyo. Matatizo yamekuwa ni mengi haswa kwa upande wa waamuzi, haswa kwenye matukio ya penalty, lakini pia hata kwenye matukio ya offside. Hii yote ni kutokana na namna ambavyo waamuzi wamekuwa kama hawana viwango vya hali ya juu. Sasa kuelekea kwenye mechi hiyo, imetolewa ripoti au imetolewa taarifa ambayo imezuka kwa siku ya leo, ambayo bado haijathibitishwa moja kwa moja na shirikisho la mpira wa miguu ndani ya Tanzania TFF, kwamba je, tukio hilo litakuwepo kweli? Hata pia kwa upande wa bodi hawajaweza kutoa taarifa. Lakini kwa taarifa ambayo imeweza kuripotiwa ni kwamba kuna uwezekano siku ya mchezo wa Simba na Yanga siku ya tarehe 5 kutumika VAR ambayo imekuwa haitoi mbambamba. Yani imekuwa kunapokuwa na VAR timu nyingi zimekuwa hazipati zile lawama kwa upande wa marefari zinakuwa hazipo mara kwa mara. Sasa kwa sababu ni VAR inatumika kwa ajili ya kumsaidia mwamuzi lile kosa ambalo analiona kwamba huenda akitoa maamuzi yanaweza yasiwe sahihi, na ndio maana anakuwa anakwenda kujithibitishia kwenye video assistant referee. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho kwa upande wa siku ya Jumapili imetolewa taarifa kwamba kuna uwezekano wa VAR ikaweza kutumika, na tayari imefahamika kwamba kwa upande wa shirikisho tayari wameanza kuanza kuweka mambo sawa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya VAR ili iweze kutumika ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu tayari kila kitu kipo kuhusiana na VAR, na ndio maana moja kwa moja wameweza kueleza, kwa sababu kuna VAR ambayo ipo ndani ya Tanzania ambayo inatokana na CAF ambayo iliileta kwa ajili ya michezo ambayo inachezwa ile ya kimataifa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imeripotiwa na kwamba kuna uwezekano mkubwa VAR ikaweza kutumika ili yale mambo ambayo hayaeleweki kwenye mechi yote yaondoke. Hivyo tayari kwa upande wa mashabiki pia ni kama hivyo wamefurahia. Baadhi ya mashabiki wengi wameweza pia kueleza kwamba itakuwa ni vyema kama VAR ikatumika, haswa kwa sababu mechi hizi zimekuwa ni mechi ambazo zina wafanya pia waamuzi wawe na hofu. Ni mechi ambazo waamuzi wanapokwenda kuamua kitu basi watakuwa wanaamua kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo VAR kuna uwezekano wa kutumika, na hii na huenda ikawa ni kwa mara ya kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara kutumika kwa VAR. Kwa upande wako unadhani je, ni sahihi kwa wakati huu VAR iweze kutumika kwenye mechi hiyo ya dabi? Toa maoni yako nami nitapitia. Tusubiri tuone taarifa ambayo itathibitishwa moja kwa moja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.